Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu na usiku Muislamu. Ni chaneli ya Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo TV. Kama kawaida yetu ni channel inayotoa mambo mengi ya kidini, inaelekeza, inafundisha, inakanya na kuonya. Ndio kazi kubwa ya Uislamu, kuelekeza, kukanya, kuonya na mambo mengine ya kiimani. Sasa leo kwa muda huu nitazungumzia mada niliyozungumza, lawama ya Wasaudia dhidi ya kuzuia watu wasiende hija. Kwanza nataka watu waelewe, tunaposema Saudi Arabia ni nchi, lakini kuna ardhi mbili pale takatifu, Maka na Madina. Maka na Madina ndio ardhi zinazotuhusu sisi Waislamu wote duniani, na ndio ardhi tunazozizungumza na kuzijadili. Na Mungu ametutaka tunaposali tuelekeze nyuso zetu huko. Mungu ametutaka kwa wale wenye uwezo waende huko kukamilisha miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Lakini leo Waarabu wa Saudi Arabia wamesema hakuna kwenda kwa kisingizio cha corona. Niliwauliza, kuna kombe la dunia 2000 mwakani litachezwa 22 litachezwa mwakani. Hiyo yote ni Arab country. Ina maana pale Mungu ndio atalinda sana baada kuliko pale hija. Acha hilo, kuna kombe la Euro limechezwa juzi na mshindi ameonekana ni Muital, na watu walikuwa wameshona ukumbini na watu wanashangilia. Mungu akuangalia pale kwa kutakuwa na corona. Kuna watu wananitumia simu wanasema Mwaipopo, Saudia ni nchi na wasomi. Ni kweli na wasomi. Nikikataa hii haina wasomi nitakuwa ni muongo. Saudia ni nchi na wanavyuoni wakubwa sana. Lakini kwa nini haya yanafanyika? Saudia kwanza sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ya Waislamu. Saudia haisikilizi wanavyuoni, haiwapi maelezo au hachukui maelezo kwa wanavyuoni hata siku moja. Ni nchi ya kisultani, inamsikiliza sana Marekani kuliko hata mwanachuoni wa Kisuudia. Huu ndio ukweli. Ni kweli nchi ya wanavyuoni, lakini wanavyuoni wanapewa nafasi ya kusikilizwa. Hivi ingelikuwa ni nchi inayopewa nafasi ya kusikilizwa wanavyuoni, Saudia ingeendeshwa kifalume? Isingeendeshwa kifalume. Tusidanganye watu. Tena nini niuliza maneno ya msomi kabisa, nakwambia nimesoma Saudia. Saudia ni nchi ya wewe hujui chochote, inawezekana kuwa ni msomi lakini umebeba ushabiki na ubinafsi. Saudia sio nchi ya Kiislamu. Uislamu wa Saudia uko pale Maka na Madina, na hapa ndio kwenye wacha Mungu na ndio ardhi takatifu. Sisemi kwingine hakuna wacha Mungu, msinikoti. Yaani ardhi ya takatifu ni Maka na Madina, na ndio ardhi ambayo inalindwa katika misingi ya kiimani. Zidi ya hapo hakuna chochote, tusidanganye watu. Aba Amani Sudas wa msikiti wa Maka aliwahi kuwazungumza Mayahudi, alisimamishwa miezi mitatu kuonesha kwamba wanavyuoni hawatakiwi kusema maelekezo ya dini pale, yanatakiwa maelekezo ya kisultani na kifalme. Kuonesha ni nchi ya kifalme. Hivi kama nchi ya kidini kweli, usultani unaweza ukaokoa kwenye maeneo ya Kiislamu? Alafu sultani ule usultani ufalme unatapakaa kwenye familia moja. Hata kama mfalme yule atakuwa ni mlevi, yuko wa ovyo, sisemi yule mfalme pale ni mlevi, nasema mfano. Awe mlevi lazima atachukua tu. Kwa sababu ndio taratibu, ukoo fulani ndio unaotakiwa utawale. Nchi ya Kiislamu lazima kuwe na amiri limuminina, kiongozi wa waumini awe pale, na ana baraza la maulama ndio anatoa fatwa za kidini. Mwingine akaniambia Mwaipopo, wakati wa mtume kulitokea malazi, watu wakaambiwa msiende. Sawa, wakati wa mtume. Sasa hivi kuna mtume pale? Yule alisema vile alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya, alisema Omar bin Khattab, sawa, tuchukulie Omar. Wakati ule Waislamu teknolojia hakuna. Sasa hivi kuna teknolojia kubwa, kuna vipimo. Kila anayepanda ndege atakaguliwa nayo corona hana hana, na anayekwenda pale anashuka nayo hana hana. Kwa nini wasiweke utaratibu kila nchi ipeleke watu hata 200 au 500? Ni kuonesha maamuzi ya Kisuudia ni ya kufurahisha wa Marekani. Huu ndio ukweli. La tatu, watu tuwe wa kweli. Hakuna historia inasema Msuudia amewahi kutoka nchini kwake kwenda Afrika kutangaza dini. Hakuna. Uislamu wa Tanzania, wa Afrika, nusu ya Afrika hii na hasa Afrika Mashariki, wallahi billahi, umeletwa na Waarabu wa mataifa mawili tu, Waarabu kutoka Omani na Waarabu kutoka Yemen, ndio waliotapakaa na ndio ambao wanajenga misikiti ya huko Afrika. Ukiangalia istikama ni Waarabu kutoka Omani, Ndio hawa wanao kidogo jaribu kusaidia Uislamu wa Afrika, lakini Saudia ni kwa asilimia chache sana. Mtu mmoja akaniambia, Mwaipopo, unasema Saudia hakuna Waafrika wanaopewa uraia, ulitaka ukapewe wewe au mpewe nyinyi wa Tanzania? Mimi nikapewa kwanza uraia wa Saudia wani? Mimi nataka kukaa ndani. Mimi nataka kulala ndani. Mimi nakaa nchi yangu ina amani, haina vita, haina mauaji, ina neema za vyakula, ina neema ya ardhi nzuri, kokote nakotaka nakwenda, ninasali, nafunga na sikatazwi chochote na uhuru wa kufanya lolote, madam lisio la kuvunja umoja na amani ya nchi. Sasa niende Saudia nikatake ya nini? Nazungumzia Waislamu ambao nchi zao zimeingia matatizo ya kivita. Mwe mnaelewa nyinyi. Mfano kama Libya, Tunisia, Yemeni, Iraq, Syria, Sudani. Hizi ni nchi, Somalia ni nchi za Waislamu, sio za Kiislamu. Wakazi wake 99% ni Waislamu, lakini mbona Saudia iwachukui, inawachukua wazungu? Wazungu ndio wanaowachukua wa watu. Na wazungu sio Waislamu wala Wakristo. Ina maana mzungu ana utu kuliko Mwarabu ambaye ni Muislamu. Kwa nini haya tusiyaseme? Ukisema hii inakuwa nongwa. Oh, tusiseme hata haya. Ina maana kila analofanya huyu Mwarabu tuseme ni haki. Atajuaje kama anakosea kama tutakuwa tunakaa kimya? Lazima tuoneshe anakosea, tuchukie, tupinge, tukanushe kwamba anavyofanya Msudia sivyo maamrisho ya dini. Hey, leo wazungu ndio wanatenda mema kuliko Wasudia bwana. Wazungu ndio wanaotenda mema kuliko Wasudia. Waislamu wote wa Somali walioko Saudia wengine wanajuta, wanaondoka, wanakwenda Ulaya. Hata wasomi wote wanaokwenda kusoma Saudia, wallahi wakirudi hapo wanarudi na vilemba na kanzu tu, hawarudi na chochote. Hayo utatuambia hiyo ndio Uislamu umeamrisha hivyo? Na Mungu anasema kila Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Waislamu wote ni ndugu. Ndugu kwa wapi? Ni kwamba wazungu wanafaidika na Afrika, na ndio maana Waafrika wakipata vita wanawapokea, kwa sababu wazungu wanafaidika na Afrika. Na kwa nini wazungu wafaidike na Afrika? Kwa sababu wanatuchonganisha, tunauana, tukiuana tukienda kwao wanatupokea. Bora ya hawa. Kwa nini Mwarabu anakuwa mbali na sisi? Kwa nini awe mbali na sisi? Na uwezo wa kiuchumi anao, kwa nini awe mbali na sisi? Kwa hiyo haya ndiyo matatizo ya nchi za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia. Matatizo yote duniani chanzo ni Saudi Arabia. Labda nimalizie na kusema kwamba hata taasisi za dini mnazoziona zilizoko Tanzania, na kama nasema uongo fanyeni research. Nimefanya research ya kutosha. Hakuna taasisi inayoongozwa na ngozi nyeusi kama yangu ikawa na maendeleo au ikasaidiwa. Wallahi billahi thumma wallahi, ni kiapo kikubwa na hapa haipo. Taasisi yoyote ukiona ya Kiislamu ipo Tanzania ina maendeleo, basi mwanzilishi wake ni mweupe, anakuwa Mwarabu, basi wao ndio watamwamini sana, na tena au amesoma kwao, ana silsila za kutokana kwao, huyu ndio atasaidiwa sana, ataonekana na maana sana. Anzisha wewe ngozi hii taasisi ya dini, hubiri utakavyohubiri, uweze kupata msaada na Waarabu, na hasa wa Saudi Arabia, na hasa wa Saudi Arabia hawakupi. Ukiangalia taasisi ya Tanga ya Sheikh fulani naijua, yeye ni Mwarabu. Ukiangalia taasisi ya Morogoro ya Sheikh fulani namjua, yeye ni Mwarabu. Ukiangalia taasisi fulani ya Iringa naijua, yeye ni Mwarabu. Ukiangalia taasisi fulani ya hapa Dar es Salaam ya mtu mmoja naijua, yeye ni Mwarabu Msomali. Hawa wote ni Waarabu weupe. Na zinginezo mnazozijua zote, hata Mwanza ukiona ina maendeleo ni Waarabu, kuonesha namna gani walivyokuwa na ubaguzi na kutokumwamini mtu anapokuwa mweusi kwamba huyu hawezi kuwa mkweli au mcha Mungu. Sasa haya ni matatizo, lazima tuambie ndugu zetu wa Saudi Arabia, hija ni ibada na ibada haina dharura, ila ya kifa, ya kufa na dharura zinginezo. Mfano, mimi ninaumwa, unatakiwa usali hata kama umelala. Sala haina dharura. Na hija kwa mtu mwenye pesa, akitaka asitake, madamu afya anayo, anatakiwa aende. Kama sasa afya yake iko dhaifu hali, anaweza kaenda kwa wanavyuoni wakampa maelekezo afanyeje. Hii sio ulama, siwezi kutoa fatwa. Wampe maelekezo afanyeje. Basi huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli, haina dharura. Sasa leo nawashangaa ndugu zangu wa Saudia, eti wanasema tumesimamisha hija Hii ni kuonesha hawana utulivu katika imani zao. Wamebeba umagharibi kuliko Uislamu, wamebeba Umarekani kuliko Uislamu. Leo Uislamu unadhalilika Afrika, na tunaisema Saudia kwa sababu gani? Nimalize na kusema hivi. Labda watu wengi hawajui, wacha tukuelezeni, sisi tunatembea. Mimi nilikuwa Mkristo, sasa Muislamu. Najua hata hao Wakristo wote mnaona hospitali yote, KCMC ni hospitali kubwa iko Tanzania, wanatibiwa watu wote Waislamu na hata Wakristo, haibagui kwa lazima tuseme ukweli. Ukiangalia hospitali ya Mwanza ile Bugando ni Christian Catholic. Ukiangalia Ndanda, ukiangalia nyingi Kola Ndoto nyingi, na vyuo vikuu vingi, kwa 99% hivi vitu au vyuo hivi havikujengwa na Waafrika, kwa sababu Afrika ni nchi maskini. Kama serikali yenyewe inashindwa kutekeleza kutoa huduma zote za msingi, utaweza wewe mtu peke yako binafsi taasisi ya dini? Hawa wasingeweza. Hivi vyuo vyote wa Kristo wamejengewa na wa Magharibi, na sisi Waislamu edikota, makao makuu ya Uislamu duniani ni pale Maka. Makao makuu ya Ukristo ya Ukatoliki ni Vatikani, wa Anglikana Uingereza, wa Lutheran Ujerumani. Wana haki wale wa makao makuu yao wazungu walio katika imani hizo kuwasapoti wa Kristo, na wanasapoti. Tunaona athari ya Ukristo Afrika. Sisi Waislamu nchi zetu ni maskini kwa Afrika, mnayo haki Waarabu ya kutusapoti kwa sababu Afrika ni nchi maskini, ndio maana tunawalaumu. Leo kazi ya Waislamu ni kutoa mahela kwenye mipira tu basi, na hata hao matajiri wa Kiafrika walioko asilimia kubwa ni hao Waarabu. Yaani huu ndio kweli. Ni wachache sana wanaosaidia Uislamu, wachache wanawekeza kwenye mipira. Mtu anatoa mabilioni mabilioni, anazipa klabu za mipira. Wewe unataka mnitangaze, mtangaze biashara yangu. Hivi kweli kwa utajiri ulionao wewe mzee, uamini? Leo kuna baadhi ya nchi kama Kuwait, wao wamekalia kutuchimbia visima tu. Ni kweli tuna shida ya visima, ni sawa, ni wema, sikatai kwamba sio wema, lakini si lazima muangalie wema wa kipaumbele. Lazima kuna kipaumbele. Hata serikali inapotaka kufanya huduma katika jamii inaangalia vipaumbele, kama vile inaangalia kwanza barabara, inaangalia afya, inaangalia elimu. Haiwezi serikali ikasema jamani, inatakiwa Tanzania wasaidiwe, tuwasaidie labda eti nini, mtu anakuja anakusaidia kukuletea mfuko wa maharage, sasa ndio msaada huo? Ni kweli ni msaada, lakini msaada huna tija. Sasa ndugu zetu wa Kuwait wao kutuchimbia visima tu, nga kisima cha maji nga, kwa nini msitufanyie yale yanayotakiwa kufanywa yatakayoleta tija katika jamii na jamii ikafaidika nayo, kama kuwasomesha watu, kuwajengea watu mashule wakasoma kwa gharama nafuu, kuwalipa walimu, kutengeneza madrasa za kisasa, watoto wetu wakasoma dini, walimu wa madrasa wakalipwa mishahara mikubwa, wakapata heshima ya dini, kuwalipa maimamu, kutengeneza misikiti mizuri ikapata tija mijini na vijijini. Hivi ndio vipaumbele. Unachimba kisima, una mabilioni ya shilingi ya dola, unatoka Uarabuni kuja kuchimba kisima, unasema unatengeneza msaada. Hata serikali na kipaumbele. Kwa hiyo ukweli wa Waarabu wa Saudi Arabia ni huu. Nilikwenda hata Msumbiji. Msumbiji asili yake inaitwa Musa Mbek. Musa Mbek ni Mwarabu mmoja kutoka Omani. Yeye ndio wa kwanza kuingia pale, ile nchi ikaitwa Mozambiki. Sasa wale Waleno walikuwa wanashindwa kusema Musa Mbek, ikaitwa Mozambiki. Kwa hiyo ni bora ya Waarabu wa Omani, wana msaada mkubwa Afrika, wanatusaidia sana, mashule ya istikama yanajengwa kuliko hao Wasuudia. Wasidanganye watu, wongo, tunadanganywa. Bora hata wa Omani na wa Yemen wanasaidia angalau, mashallah, japo kwa ni kidogo, hatuwezi kuwalaumu sana, kwa sababu hata serikali haimalizi matatizo yote ya jamii, na hata wa Omani na wa Yemen hawawezi kumaliza matatizo yote ya kijamii, lakini wanasaidia ndugu zetu wa Omani. Hata ukienda nchini kwao wanakupokea, wanakukarimu, wanakuonesha takrima. Ukienda kwa Omani kule Omani, mimi nimekaa Omani, nimekaa Mabela pale, wanakuonesha takrima, hawana ubaguzi, hawana unyanyapaaji. Mufti wao Sheikh Khalili huwa anakuja, alikuwa anakuja huko Afrika, anaongea na Watanzania, hana kujipendelea. Khalili anasaidia watu wote. Saudia, mufti wa Saudia aliwahi kuja hapa, Aje afanye nini? Aje afanye nini? Rais wakati ule Sultani Kabusi alikuwa anakuja hata Afrika, anaonyesha hata namna anavyowasaidia watu. Ana misikiti Kabusi amejenga mpaka Zanzibar, upo. Ana msikiti amejenga huku bara, ipo. Si bora ya hawa bwana? Kwani hamtaki kusema ukweli? Ukisema mtu anakuambia hakuna kitu. Ukweli ni ukweli, usemwe. Yeye yupo kwenye kusimamia mwezi tu basi. Sasa dini itakwenda namna hii jamani? Mimi niwashukuru sana. Nimesema haki, nafsi yangu imekuwa nyeupe na itakuwa nyeupe, na ukweli nitausimamia. Siwezi kumsifu mtu eti kwa kunipa mimi tu wakati Uislamu unaangamia. Na ndio matatizo. Waafrika wengi wana njaa. Akipewa shekhe yeye tu basi anasimama anasema Saudia wazuri. Unasaidiwa wewe, usaidiwi Uislamu. Ungesaidiwa Uislamu tutasema Wasudia wako sahihi, lakini unasaidiwa wewe. Mwingine anasema ongea Kiarabu ili wakusikie. Mimi na shida kusikiwa nao Wasudia. Mimi siwalengi watu, mimi naongea kama mawaidha. Mimi silengi watu wala simlengi mtu wala sipo kwa ajili ya kumuuzi mtu au kumfurahisha mtu. Mimi nipo kwa ajili ya kusimamia haki ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na mimi. Basi hili ndio nalolilenga. Ukweli na haki lazima usemwe. Namba yangu ya simu iko hapo. Kama nimekupatia niambie uko sahihi. Kama nimekosea nieleze vipengele nilivyokosea. Niko tayari kumwomba radhi Mwenyezi Mungu na Waislamu wenzangu. Sipendi kuwaudhi waumini, kuwakera Waislamu wala kuwachafua waumini. Napenda kumfurahisha Mungu na Mtume. Nikimfurahisha Mungu na Rasuli na muumini atafurahi. Mimi niwashukuru sana Waislamu wenzangu. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wa kweli, atupe ukweli na kutupa amani na watoto wema kama alivyokuwa Nabii Ismail. Na ajalie nchi yetu ya Tanzania iwe sehemu ya amani, tuishi kwa kupendana, kwa umoja, kwa kushirikiana. Ampe afya njema rais wangu Samia Suluhu Hassan, rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza na wa pili wa Zanzibar, waziri mkuu wa bara na makamu wa rais. Wote twende sawa inshallah, na viongozi wote, vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu ailinde nchi yetu isifikie katika mauaji wala manyanyaso wala vurugu za hapa na pale, za hapa na pale. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.